Humble duty to invite His Excellency the Deputy President to come and talk to us. God bless you.
Haya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, urogocwo, urogocwo we wa magegania, urogocwo, urogocwo, urogocwo we wa mage, wambarario, wambarario we wa magegania, wambarario, wambarario, wambarario we wa magegania. Asanteni sana, tunaweza keti chini. Viongozi wetu wa kanisa wakiongozwa na rafiki yetu Kinya engineer pamoja na the spiritual leaders who are here, viongozi wote wenzangu pamoja na Wakristo wa hapa Huruma, hamjambo? Hamjambo tena. Moriega Ngai no mwega endeshe othe Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Huruma mara nyingine tena. Nataka nimshukuru rafiki yangu Eric kama Wakristo, na mimi nimefurahi sana kujuana, kushirikiana na kufanya kazi pamoja na watu wa Korino. Kama kuna watu wanatambulika na kujulikana kwa kuwa ni watu wa maombi na gigosho, ni watu wa Korino. Mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa kanisani siku ya leo. Tumekuja hapa kuungana na nyinyi katika ujenzi wa kanisa hii lenu, na mumetufurahisha sana kwa ile bidii tumeona mko nayo. Pongezi. Mara nyingi tumekutana, tumefanya kazi pamoja, nimewahi kushauriana pamoja na nyinyi. Archbishop Sakari amekuja kwa ofisi yangu nafikiri mara mbili tatu, na tumekubaliana ya kwamba tutatembea hii safari ya imani pamoja. Tulikubaliana ya kwamba kanisa la Korino pia pamoja tutatafuta namna ya kujenga Bible School ya mapasta na wachungaji wa Korino. Na mnajua tuko na hiyo mpango na mnajua tumefikisha wapi, na Mungu aliye juu atatusaidia tukamilishe vision hiyo ya kuwa na Bible School ya watu wa Korino. Ndio wakati tunahubiri neno la Mungu, tunahubiri neno la Mungu kwa kujua na kwa imani. Nataka niseme asante sana kwa kuwa marafiki zetu, kwa kutuombea. Tunawatambua kwa kuombea serikali yetu. Tunawashukuru kwa kuombea rais na sisi wote ambao tumeshiriki katika mambo ya uongozi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme kwenu asanteni sana, na leo tumefika hapa kuwaunga mkono. Hii kazi mnafanya hapa Ya watoto wa hii kanisa waweze kupata mahali pazuri pa kusoma neno la Mungu, muweze kupata mahali pazuri pa kuendesha na maombi na mambo yale mengine mnatarajia. Sisi tumekuja kuungana na nyinyi kwa sababu tunatambua kazi yenu mzuri mnayofanya. Na sio hapa peke yake, tutashirikiana hata tukienda mbele pamoja. Kama watu wa Huruma, watu wa Mathare, watu wa Nairobi, mimi nataka niwaambie ya kwamba tutazidi na kushirikiana na viongozi wenu kwa ile shughuli iko katika mji huu wa Nairobi. Tuko na mpango kamili ya mambo ya Nairobi hii. Mara nyingi watu wakisikia ni city ya Nairobi wanafikiria ya kwamba mambo yote yako shwari. Wanafikiri mabarabara zote ziko sawa. Wanafikiri kila mtu ako na stima. Lakini sivyo. Nataka niwaambie from 2013 mpaka saa hizi watu tumeunganisha stima walikuwa wanakaa kwa giza Nairobi ni watu 700,000. In the last 8 years we have connected 700,000 people ambao walikuwa giza Nairobi. Mambo ya mabarabara tunazidi na kuunda katika Nairobi hii. Mnajua vile hii barabara ilikuwa na msongamano mkubwa hapo mbeleni, lakini sasa hii barabara ya Outer Ring imefunguliwa vizuri, mnaweza kutembea kwa njia rahisi. Nilikuwa nasema juzi nikiwa hapa Umoja ya kwamba bado tuko na tatizo la maji hapa Nairobi katika sehemu mbalimbali, na sasa tunajenga mfereji mkubwa kutoka Kabete moja na ingine kutoka Kiambu, itakuja Kasarani, itakuja hapa Embakasi na itafika hapa kwenu Huruma, ndio tuweze kuwa na maji ya kutosha. Na vile vile katika sehemu zingine ambazo hatuna sewage system, tunafanya partnership na Bank ya African Development Bank ili tuweze kushughulikia mahitaji ya watu wa Nairobi, hasa ya maji na maji taka, ndio tuhakikisha kwamba Nairobi hii inakaa kama city. Na haiwezi kukamilika na haiwezi kuendelea bila ya watu wa Nairobi wenyewe na viongozi wa Nairobi kuungana pamoja na sisi ndio tuweze kutekeleza majukumu haya. Na haiwezi kukamilika bila ya neno la Mungu. Neno la Mungu linatufundisha katika Mathayo 6:33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo haya mengine yote tutazidishiwa. Na kwa sababu neno la Mungu linatufundisha kuweka mambo ya Mungu mbele, mimi nataka niwahakikishia kwamba tutazidi na kushirikiana na kanisa. Tutazidi kuungana na nyinyi. Kuna watu wengi wako na shida tukienda kanisani. Kuna watu wengi ambao wako na shida na matoleo kanisani. Kuna watu wengi wako na shida na vile tunaabudu Mungu kanisani. Sisi tunawaambia tafadhali mtuelewe. Wengine wetu bila Mungu hatungekuwa tumefika hapa. Pengine nyinyi mko na hali, pengine nyinyi mnajulikana. Sisi hatuna magodfather. Sisi ni Mungu peke yake tunamtegemea. Na mtusamehe kama tunahitaji msamaha, lakini mtuelewe ya kwamba tunaenda kanisani kwa sababu tunamjua Mungu na hatuna aibu ya kuwa na imani ya kanisa. Tumekubaliana? Na ndio sababu tutazidi na kuungana pamoja na nyinyi. Viongozi wengi kule nje wako na shida kubwa. Wakati kwanza mimi nimelaumiwa zaidi na wale ambao tunashindana na wao. Wanasema huyu bwana anasaidia makanisa, anasaidia mama mboga, amesaidia watu wa bodaboda. Na ni kweli hawajasema vibaya. Wanasema nimefanya kazi hiyo yote. Na mimi nataka niwaambie nitaendelea kufanya kazi hiyo hata zaidi. Na wacha sasa hii tunatoa pesa yetu ya mfuko kusukuma hiyo kazi. Kuanzia mwaka ujao Hawa bodaboda na mama mboga na hawa wengine tutaweka pesa ya serikali kuwasaidia. Sijui kama tunaelewana. Yes, kwa sababu hata hawa ni walipa ushuru. Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu, mbona mko na shida na sisi tukienda kanisani? Mbona mko na shida mama mboga akisaidiwa? Mbona mko na shida na mtu ya bodaboda akisaidiwa? Ile hali nyinyi wakati mnatafuta kura mnaenda mnapatiana shilingi 100 ama 50 upigiwe kura. Na hiyo si handout, usemi ni handout. Lakini kanisa ikisaidiwa ama mama mboga asaidiwe ama mtu ya bodaboda asaidiwe afanye biashara, mnatuambia ati ni handout. My friends, pengine sisi sio magenius, lakini sisi wajinga. Please. Eh? Ama ni aje? Si ni kweli? Sasa kama mtu anakupatia 50 ama 100 umpigie kura, umpatie kazi ya miaka 5, na alafu analalamika saa ile mama mboga amepatiwa 5,000 ama mtu ya bodaboda amepatiwa 10,000 ya kufanya biashara yake, anasema hiyo ni mbaya, ati hiyo ni handout. Tafadhali tuache utapeli na ukora. Tukubaliane ya kwamba lazima kuwe na mpango ya kuinua kila Mkenya tuweze kutembea safari moja ikiwa hakuna Mkenya amewachwa nyuma. Na hiyo ni neno la Mungu. Na ndivyo Biblia inavyo tufundisha. Mimi pia nataka niwaulize viongozi wenzangu. Viongozi wenzangu, tuwache kusumbua rais. Rais amechaguliwa ili tuweze kupanga maendeleo na kusimamia maendeleo ya Wakenya milioni 45. Rais hajachaguliwa kushughulikia watu 5, 6 wa upande hiyo nyingine. Sasa haiwezekani kwamba kwa miaka 4 watu wawili, watu watano, 6 wanamsumbua rais ati tubadilishe katiba kwa sababu ya tamaa yao ya kutafuta vyeo. Saa hizi hiyo imeshindikana, tena wanazidi kusumbua rais saa hizi ati sisi utupange kama watu ya NASA. Sasa rais anasumbuka na hiyo watu kujaribu na hawaelewani, kila mtu ako na tamaa, huyu ako na tamaa, huyu mwingine anasema sijui ako na risasi ngapi, ule mwingine anasema hawezi kufanya kazi na huyu mwingine. Sasa wanamsumbua rais badala ya rais kufanyia kazi wa Kenya. Sasa rais amekuwa ati anashughulikia watu watano hapo kujaribu kuwapanga na tamaa yao na kiburi yao na mambo yao ya ego kubwa, mpaka Kenya imekwama kwa sababu wanaume wachache hapo wanazunguka wakitafuta mambo yao. Tunataka tuwaambie nyinyi, wakati mnaendelea na confusion, Wakenya wale wengine wote tayari wamejipanga, tunawangoja. Ama mnasemaje watu wa kanisa? Sisi tumejipanga na tunajua dunia tunaenda namna gani, na tunajua ni uchumi kwanza. So mimi nataka niwaambie hawa, wacheni kupoteza wakati ya rais. Nyinyi kama hamuwezi kujipanga, tutakutana na nyinyi huko mbele. Wacheni rais afanyie kazi wa Kenya milioni 45. Rais si mfanyikazi yenu nyinyi peke yenu, ama namna gani? Tunaelewana? Kwani tulichagua rais aende afanye kazi ya NASA kuunganisha watu ambao wameshindwa kuungana? Hapana, hapana. No. Hiyo tumekataa. Sijui wanang'ang'ania pesa. Sijui nani ako na pesa ya nani. Sasa hiyo yote, how does it concern 45 million Kenyans? What is going on in this NASA group? Sijui kama tunaelewana marafiki zangu. So please, you guys should give us a break and give our president a break. We need to work for the people of Kenya. It's not our business to work for the greed and the bloated egos and the unending desires of people Who want positions for themselves and not jobs for millions of Kenyans. That's what we want to do. Tumeshakubaliana? So mtatuombea, muombee nchi yetu na sisi wote tutafaulu tukiwa pamoja. Nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa. Tuko tayari kufanya ile kazi imebaki hapo. Lakini vile nimeona huyu Eric hakuniambia vizuri. Naona hapa kibarua iko. Hapa kuna kibarua na si kidogo, eh? Hapa sasa inahitaji kujipanga vizuri. So wacha tufanye ile tutafanya leo, alafu tutarudia. Si namna hiyo? Mtatukaribisha tena? Ama invitation yetu inaisha leo? Mtatukaribisha tena, sio? Alafu ndio tukuje hapa siku ingine, tukuje asubuhi ndio tuweze kuwashikilia na kusukuma hiyo kazi pamoja. Asanteni sana, you have done a wonderful job. I must tell the church leadership here, you have a wonderful church and you have a magnificent project. Hiyo project mko naye hapo ni project yenye iko na maono makubwa na tutawasaidia kukamilisha project hiyo na mpango wenu huu ambao mumeanzisha. Nataka niseme asante sana, thank you very much. Nawapenda sana. Na asante kwa kutupatia mjumbe wa kwanza Mkorino, Bwana Eric Mushangi. Na nataka niwahakikishie hii safari tutatembea pamoja. Hii ya Eric ni mwanzo. Sasa itakuwa inapanda, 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 inapanda mpaka Mungu atatujalia mahali tutafikisha. Asanteni sana. Mwathani amurathime.